Jengo wala usipambwe. Hii taarifa ni feki. Mimi sitaki kumumunya maneno hapa, kwa sababu hii ni ofisi ambayo mimi mwenyewe nitakuwa nafanyia kazi hapa, lakini pia wananchi wangu. Hizi pesa za kwanza zimepokelewa Januari 2021, bilioni 1.
Sawa.
Tukakaa vikao na SUMA wakaanza, na ilivyofika mwezi wa tatu tukasema tulikuwa tujabadili ile sheria ya kuchukua hela kwenye mfumo mwezi wa saba wa serikali. Tukakubaliana tununue material yote, na mimi mwenyewe pamoja na wataalamu walivyotengeneza ile BOQ yao nini kinataka kununuliwa, mimi ndo nilienda nikawadhamini kwa mtu, wakaleta hapa tulipo. Mheshimiwa Waziri, hii formwork hii unayoiona hii, unaona hizo maridi zimeanza kujikunja. Kama nasema uongo, hii ni ya mwaka jana mwezi wa saba hii, unaona humo ndani store tuna simenti ya kumaliza jengo. Utaona hapo kuna nondo, kuna mirunda. Yaani hii unayopambo pambo hapa imefanyika baada ya kuona wewe jana unakuja. Hata ukiangalia hii mbao ni mpya. Umeelewa? Na hapa Mheshimiwa Waziri, lazima tuseme ukweli. Hapa Mheshimiwa Waziri, kuna watu wa soiling test walikuja wakatesti, maengineer wa SUMA wakaja wakachunguza jengo, tukapatana. Wamechimba wakapata miamba sehemu mbili tu, mashimo mawili. Tumelipa variation ya milioni 29. Amekuja huyu mkurugenzi amebadilisha chumba kule, kuna variation nyingine inakuja. Sasa naona kama ni mchezo. Mheshimiwa, hapa tuna material ya kumaliza jengo. Ukizunguka huko kuna matofali, ukienda pale kuna mirunda, hapa pembeni kuna nondo, na baadhi ya marine board wamezitupa ambazo zilikuwa zimeharibika pale nje, nilitoa kwenye clip. Kilichoongezeka pale ni hiyo formwork inayosukwa. Akaambiwa wanamaliza mwaka jana mwezi wa 8. Leo tena wewe unaambiwa mwezi wa 3. Mheshimiwa Waziri, acha bilioni. Unakumbuka tulipoitwa Ikulu nilimwambia waziri, Mheshimiwa Rais hatuna hela. Tukapewa bilioni juzi. Tunazo hela za kulipa mradi mpaka ile skeleton inaisha. Zimo toka mwaka jana. Hii barabara ndio wote wanapita hapa. Hakuna mtu anajali. Sasa tusikupambe waziri, fanya kazi yako iliyokuleta. Lakini mheshimiwa, mimi sitaki kuingia kazi ya kitaalamu. Mimi ni mjenzi. Unaweza ukaona hii rampu ya kupandia wagonjwa, watu wenye ulemavu, watu maalum hii. Unaiona mheshimiwa? Hebu jaribu upitishe baskeli alafu zikutane mbili kama zitapishana hapo. Alafu tuna mainjinia, tuna kila kitu na hela zinalipwa. Kwa hiyo waziri, hili jengo unaloliona hizo mbao hizo ndo halisi. Hizi acha, hizi mpya zimewekwa jana usiku na leo. Lazima tuseme ukweli. Sitaki kulaumu SUMA, mimi nataka wataalamu wa kujibu kwa nini hili jengo haliishi.
Hivi mkuu,
Hata mheshimiwa mbunge alivyofika, tulifika wote Jumatatu hapa, tulikuta kazi zinaendelea.
Ndio.
Tulikuta kazi zinaendelea hapa Jumatatu. Tumefika wote, yani timu ya management, baadhi ya members wa management tumekuja naye mheshimiwa mbunge.
Labda tuanzie hivi.
Tunaangalia headroom. Nilikuta headroom iko chini. Nikamwambia inabidi muongeze headroom ili watumishi watakapokuwa kule ndani wakafanya kazi wasipate shida, changamoto ya joto. Kwa sababu jengo hili lina sodio, halina vioo. Lingekuwa na vioo kama majengo mengine ambayo tunazoea kuyaona katika maeneo ya wenzetu kama Dar es Salaam na sehemu nyingine. Hii ni matofali eneo karibu lote. Kwa hiyo unapokuwa uko ndani unafanya kazi, maana yake kunakuwa na joto na kupunguza pia gharama za nini, za AC, kwa sababu ni matumizi ya umeme. Kwa hiyo tukawaambia wenzetu kwamba hebu mbadilishe. Lakini issue nyingine ambayo nilisema, ukiwa ofisi ya mkurugenzi ambaye pao kwaje mkurugenzi, unataka kuingia washroom, unaingia moja kwa moja, akasema hakuna privacy. Huwezi ukawacha wageni wako hapo wamekuja kukusikiliza, kuwahudumia, halafu unataka kwenda washroom, unaingia moja kwa moja. Nikasema huo sio ustaarabu. Nikamwambia mjenzi, nikamwambia badilisha, at least create ukuta ili mtu anapotoka kwenda washroom isionekane kwamba anaenda moja kwa moja wapi? Chooni. Na ndivyo hata ujenzi wa nyumba zetu katika familia.
Ila mkurugenzi, twende taratibu. Hii inahusu ni ya majengo. Simlipitisha kwenye baraza la madiwani.
Tunayo ndio.
Sasa
Na ndo anayo na SUMA anayojenga nayo.
kama kuna variation na nini, si kuna utaratibu wa kupitisha kama kuna variation na nini. Kwa hiyo hili ambalo mkurugenzi umelifanyia site baada
Wakati wa utekelezaji wa mradi
ya majengo. Simlipitisha kwenye baraza la madiwani.
Tunayo ndio.
Sasa
Na ndo anayo na SUMA anayojenga nayo.
kama kuna variation na nini, si kuna utaratibu wa kupitisha kama kuna variation na nini. Kwa hiyo hili ambalo mkurugenzi umelifanyia site baada
wakati wa utekelezaji wa mradi, client anapoona kwamba kuna dosari anashirikiana na mtekelezaji, unamwambia anafanya marekebisho, kwa sababu marekebisho hayana gharama, hayaongezi gharama.
Sasa siku nyingine mkurugenzi.
Sasa mheshimiwa, samahani.
Tumelipa juzi milioni 29 ya revaluation. Ya nini? Kama marekebisho hayana, kwa sababu ukimwambia aongeze 8 na ramani mlimpa nyie, kuna tofali zitaongezeka, kuna fundi atajenga, kuna simenti, analipa nani hizo hela?
Hilo la milioni 29 unasemaje mkurugenzi?
Lazima adai.
Milioni 29 mimi nimelikuta. Jenzi atalielezea wakati wanafanya wanakabidhiwa mradi, aliniambia kwamba eneo la angejenga hili eneo hili ilikuwa ni square mita 1700. Wakati wa utekelezaji ikawa imeongezeka ikaenda 2000 na mia ngapi? Na 200. Kwa hiyo kwa zile rate ambazo wamekubaliana gharama ikaongezeka. Lakini anasema mwenyewe mheshimiwa mbunge amesema kwamba walifanya excavation wakutana mwamba ambao na wenyewe ukawa costed, ndio kaleta hiyo variation ya shilingi milioni 29.
Sasa mkurugenzi, haya yakitokea kao kwani
Imefika kwenye vikao halija tumeshafikisha.
Imefika kwenye vikao, kwenye kulipa tu, kwenye kupitisha malipo, tena mkavizia hatupo. Kwani ulituambia kama kuna matatizo tukaja kuona wakati amechimbwa mashimo? Hebu useme kama tulikuja kuyaona hayo mashimo. Tumeletewa tu kuja kulipa, sasa unafanyaje?
Labda kwa sababu hizo issue mimi nina sawa. Kwa hiyo kinachozungumzwa chote hiki mimi ni mtekelezaji ambaye nilikuta kwamba yuko kwenye hatua hii. Sawa, unless kama kuna jambo jingine.
Ila kuhusu utaratibu mkurugenzi, mambo yanayohusu maamuzi, kwa mfano ramani ilishapitishwa kwenye baraza site, usibadilishe wewe mwenyewe, unajitengenezea migogoro kama hii. Kama kuna una mawazo mazuri, fata utaratibu kupitia baraza la madiwani. Jamani, waheshimiwa madiwani, kuna konsani 1 2 3, mnasemaje? Mkiamua pamoja, hamna lawama kama hivi. Mkurugenzi alikuja site kasema rekebisha hapa, imeongeza gharama, ndo kama hivi. Hiyo ni moja. La pili, mkandarasi na mteja wako halmashauri ya Geita vijijini, ulikwambia unaanza mradi lini na unakamilisha lini?
Waziri, sisi mkataba tuliopewa na mshtiri wetu ulikuwa mkataba ule uanze mwezi wa kwanza Januari 21. Kwa bahati mbaya sana, wakati tumepata mkataba ule, siwezi kujua hakuwa na fedha au ikuweje. Tulikubaliana malipo ya awali kwa ajili ya kuanza kazi hii, hayakulipwa yale malipo mpaka tumekuja kuanza kazi hii mwezi wa sita mwaka jana, tulikuwa tumeshachelewa miezi 4 baadaye. Wakati tunaanza kazi hii kwa mujibu wa BOQ yetu tuliyokuwa nayo ilikuwa ime specify quantities, yani kazi zitakazofanyika kwenye huu mradi. Kwa hiyo tulianza kutekeleza ile kazi, kwa maana tukamaliza mpaka kufikia kwenye msingi. Wakati msingi ule kabla hatujamwaga jamvi, zile changamoto zote zilizojitokeza kwenye msingi ambazo ziko tofauti na ilivyokuwa kwenye mkataba wetu wa BOQ, niliandika barua na kuziwasilisha kwa mshtiri, kwa maana ya halmashauri. Halmashauri kipindi kile ilimchukua injinia ambaye alikuwa anaisimamia kuja kupima kazi hii. Na sisi kwa mujibu wa taratibu za ujenzi, tunapopata changamoto kama hiyo lazima tumtaarifu mteja, halafu ije ipimwe ile kazi. Ile kazi kwa kushirikiana na quantity surveyors wa kwetu pamoja na halmashauri walikuja kuipima na kuipeleka. Changamoto ilipokuja ni kwenye kuchukua hatua na uamuzi. Tulisubmit hiyo claim mwezi wa 7 mwaka jana. Hawakufanyia kazi, pamoja na kwamba injinia wa halmashauri na kwetu walikuwa wamezipitisha na wamezipima kwa kuzihakiki, mpaka fedha hiyo imelipwa Januari mwaka huu.
Kwa hiyo hapo tunaona changamoto haiko kwa mkandarasi, ipo upande wetu sisi serikali, upande wa halmashauri. Hapo mkurugenzi, ndio.
Kwa kipindi hicho halmashauri haikuwa na mhandisi kama nilivyokutaarifu. Haikuwa na mhandisi. Kwa hiyo kama ni wahandisi walikuwa ni wa kuazima. Haikuwa na mhandisi ambaye alikuwa ameajiriwa na halmashauri hii kwa ajili ya kutekeleza miradi kama hii. Sasa hivi ndio serikali imetuletea mhandisi, imemhamishia hapa kutoka mji wa Mafinga.
Umeripoti lini?
Siku kadhaa.
Kwa hiyo yani umeletwa kama nani? Kwa spidi ya supersonic.
Yaani na mipango tuliyoipanga sasa hivi kama kanseri, nataka tupambane na hizo shughuli zote kwa sababu shughuli nyingi ziko nyuma kidogo. Kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya kuendana nazo ili tukizikamilishe ndani ya muda ambao tumejipangia kama itawezekana.
Kwa hiyo leo una siku ya 4.
Na ndio naenda kukamilisha wiki nafikiri.
Naenda kukamilisha wiki.
Ndio.
Shida nimeshaiona hapa. Yaani msikie kwamba pressure imewekwa, waziri anakuja, ndo tunaanza kukimbizana. Yaani kana kwamba
Labda Mheshimiwa Waziri, mimi ninachoomba, yani hapa tuna matatizo mengi mno. Ukileta timu yako ikakagua material sasa hivi tutakamatana uchawi. Na hapa mara ya kwanza tumeibiwa vitu karibu vya milioni 18 sijui 20.
Mimi ndo nilikamata huo wizi wote mpaka mali tukapeleka polisi na watumishi wako wakiwemo, halafu wako huru tu. Unaona, nikaleta hizi kamera. Kuna mchezo unafanyika hapo, naiona transformer inanyofolewa waya ile pale, mpaka juzi halmashauri imelipa 1,900,000. Inanyofolewa zile waya, panakaa giza. Kazi zinazofanyika hapa usiku, mimi nimezaliwa hapa huu mtaa, najua, na nimempa maelekezo mkurugenzi kwamba toa fulani, toa fulani, sijui kama atatekeleza. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nachoomba hapa, tuna matirio yote. Hakuna mtu anaweza akafa njaa hapa, kumejaa matirio ya mabilioni hayafanyiwi kazi. Uingie mle ndani utoe mifuko mitano ya chini uone imegandi na mwaka mmoja na zaidi. Haya matirio unayoyaona hapa sasa, mheshimiwa, hii pressure tunamdanganya tu ataondoka, ni bora kuwa wazi.
Hiyo mifuko tukaione hiyo.
Ina mwaka mmoja iko ndani kweli.
Twende tukaone vifaa ambavyo mnavyo.
Yani hivi unakuja, Silinda alikuja na picha tunazo, liko hivi hivi, akaambiwa tunaazima mhandisi Geita, wiki ijayo itakamilika mwezi wa ngapi?
Eti mkurugenzi, mna store ya simenti ambayo imeganda?
Ipo
Twende tuangalie.
haijaganda.
Twende.